Ni mapambazuko ya siku iitwayo Jumapili. Nimeona nikusogezee tafakuri kutoka kwa Askofu Daktari Kalikawe Lwakalinda Bagonza akisema kwamba amegusa kila kitu bila kukisumbua. Askofu Bagonza anasema kwamba hotuba imeisha, tumeisikia, penye wengi kuna mengi, nimetoka na haya. Jambo la kwanza, anasema hotuba nzuri lakini ya kawaida. Wakuu wa nchi wa kawaida huongea kwa uungwana mbele ya mabunge. Yaliyo mengi tumeyashika tangu utotoni, yalienda likizo awamu ya 5. Namba 2 anasema kawajasiri kugusa demokrasia na haki za binadamu. Vigelegele vilipungua, sababu ipo. Awamu iliyopita haikuwa rafiki wa demokrasia na haki za binadamu. Wapiga vigelegele wasingeweza kunyea mbeleko, na mpongeza hata kwa kusema kutenda, tunasubiri. Namba 3, Askofu Bagonza anasema mgongano upo, mama na yeye kitu kimoja. Mmoja adui wa demokrasia na haki za binadamu, mwingine rafiki. Anyway, Roma haikujengwa siku moja, tungoje hata kama matumbo yanauma. Namba 4, Askofu Bagonza anasema kavitaka vyombo vya haki vitoe haki kwa mujibu wa sheria. Awamu iliyopita zilipitishwa sheria nyingi mbaya na kwa haraka. Haki ipi mbele ya sheria mbaya? Sheria mbaya huzaa haki mbaya. Namba 5 anasema kaahidi kukutana na vyama vya siasa. Bila shaka alimaanisha vyama vya upinzani kwa sababu cha kwake si cha siasa, ni cha dola. Ahadi inasubiriwa, ahadi imekosa vigeregere. Walipita bila kupingwa na demokrasia ikafa bila kupingwa. Namba 6, Askofu Bagonza anasema kwamba mwisho wa mwezi mama anakalia kiti cha chama dola chetu. Baada ya hapo akutane na vyama vya siasa. Akiwa nao atasahau kuwa yeye ni mwenyekiti wa chama dola. Mashaka ni makubwa kuliko matumaini. Nia anayo, moyo wake uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Hata hivyo, anaonekana kuwa na ngozi ngumu. Kasema ruksa kukosoa, tumuombe. Namba 7, anasema hotuba imegusa vitu vingi. Mama asante. Kuna vitu nimevikosa na ni haki nivikose kwa sababu hotuba sikuandaa mimi. Nilitamani katiba mpya aliyoiongoza, maridhiano na wahanga wa awamu iliyopita, matamko yaliyokiuka katiba na yanaendelea kutekelezwa, uhuru wa vyombo vya habari. Nina mengine nitamtafuta mama. Namwombea mama, ameshikilia mustakabali wetu. Kudemka kwa bunge hakujaisha, kazi iendelee. Hili ni andiko la Baba Askofu Kalikawe Bagonza akiambatanisha na baba na picha ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na picha huyo asema mpiga ngoma nguli maarufu kwa kama Kigogo, lakini picha ya Rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameshika shavu. Tafakuri hii ya Baba Askofu inasema amegusa kila kitu bila kukisumbua. Mtazamaji, nawe unaweza kutoa maoni yako kupitia hapa kwenye comment selection ya Nyikani TV Africa. Karibu.